Natembea na mikia katikati ya mguu. Nimeambia Seth, tukikuchagua hatutaki uoga. Tunataka MP akuwe kama Soita Shitanda, akuwe kama Martin Shikuku, akuwe kama Boni Khalwale, si ndio? Mwanaume ambaye anakuwa na makende kama ya kifaru, hapana kuwa mtu muoga. Tumeelewana watu yangu? Mimi naambia kuna kiongozi hapa Kakamega ametuma chief officer ati amekuja na nyuki. Hivi karibuni mtaona nyuki hapa zikitupa hapa. Kiongozi ya Kakamega si wako na shida gani? Lakini ikifika wakati wa kupiga kura, tunataka mabadiliko watu wetu. Tumeelewana? Tumeelewana? Tunataka mabadiliko, tukuwe na viongozi ambao wataangalia maslahi ya watu. Ukitembea hii Kabras, kila mahali watu wamepanda miwa. Lakini miwa imeleta watu wetu umaskini. Tumeambia hao Wahindi wapime miwa ya mkulima kwa shamba, wamekataa. Wanakuja kupimia hapa kwa factory, wanakuambia kilo ambao wenyewe wanataka. Wameandika vijana wetu, wanawalipa mshahara pesa kidogo, si shilingi 8,000 ama ngapi. Hakuna hata permanent, watu ni casual tupu. Hii utajiri ya miwa haikuja hapa, ndio mnaona hapa Kabras, ukienda pale Malava iko bank. Iko bank. Maana pesa yetu haikai hapa, pesa yetu inakaa Kakamega, inakaa Webuye na inakaa Nairobi. Watu watakuwa matajiri namna gani? Tumekuwa maskini ya mwisho, tunafanya kazi. Ukienda kule sehemu zingine, mambo ya kahawa inaangaliwa vizuri, mambo ya chai inaangaliwa vizuri, mambo ya maziwa inaangalia vizuri, lakini mkulima wa miwa na mahindi ambaye ni Mluhya, tabu juu ya tabu. Tumesema wacha Mwenyezi Mungu atupatie uhai ifike 2027 tufanye mambo. Kwa muda mrefu sisi Waluhya tumetegemea watu wengine kuja kukomboa sisi. Wakati huu sisi wenyewe tujikomboe. Sisi wenyewe tujipeleke kwa hiyo meza. Sisi wenyewe tuhakikishe kwamba watoto wetu wakisoma, hata kama wameuza shamba, mtoto amefika university, wakati wanaajiri wengine, pia watoto wetu waajiriwe. Ama namna gani watu wetu? Haiwezi kuwa watu wengine wanaajiriwa na sisi tunaambiwa sisi ni watchman, sisi ni maaya, sisi ni wapishi, watu wa kuchimba kaburi, watu wa kuchanja kuni kwa matanga. Nyinyi mnakubali maneno bwana? Mnakubali maneno? Kura ya 2027 ambaye inaanza na Panyako ni kura ya kukomboa Mluhya, kujikomboa kutoka kwenye minyororo ya umaskini na hii madharau ambayo tunaonyeshwa. Mpaka mtu anatoka hapa, mtu ambaye hana kazi ambaye inajulikana, anakuja kusomea sisi kwa sababu ya umaskini. Ndio maskini unaambiwa chochote tu, unaambiwa chochote tu. Hii maneno tumekataa. Na mimi nimesema hata kama nikikuwa governor, wacha niongee, wacha wanifinye. As long as wananifinya na najua napigania watu yangu, let them do whatever they want to do. I do not care. Mimi I don't care. Wale jamaa ambao walijitolea kupigania uhuru walijua kwamba mzungu ako na bunduki au ako na panga. Mimi najua Ruto ako na EACC, ako na polisi, ako na DCI, ako na kila kitu. Lakini tunasema kwa minajili ya jamii yetu, kama hatuwezi kukomboa jamii yetu by 2027, sisi tumeisha. Hakuna haja kuwa governor, hakuna haja kuwa senator, hakuna haja kuwa MP. Lazima watu wetu watoke kwa umaskini, si ndio? Watu wetu, imagine ukienda Nairobi uone watchman amevaa uniform, usimsalimie kwa Kiswahili, mwambie tu kwa Swahili na anakujibu kwa Kiluhya. Hii ni ungwana kweli. Kukuwa watchman sio mbaya, lakini tukawe watchman. Kwa jeshi tugawane equally, watchman tugawane equally, mambo ya kuchimba kaburi pia tugawane equally, ndio? Haiwezi kuwa ati kazi mbaya ni ya jamii moja peke yake. Yeye hatuwezi kubali. Na wewe Ruto, elewa hiyo maneno. Hii Kenya sio yako, hii Kenya ni yetu sisi wote, si ndio? Lazima tupange Kenya vizuri. Na mimi nikikwambia hii maneno usikasirike, maana Kenya sio shamba yako. Ama namna gani? Kama uongozi unakushinda, wachana nayo. Wamama wenzao, wanaume wengi wengine wachaguliwe, tuongoze taifa la Kenya ikuwe modern state. Ama namna gani? Wangapi wanakubaliana na mimi na hiyo maneno? Huko nyuma mnasemaje? Huko nyuma tuko pamoja, tuko pamoja. Haya, nikisema harambee, sema one time, ndio? Harambee, harambee, harambee. Haya, nikisema harambee tena sema Panyako.
Ama namna gani? Harambee! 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 Watu wa Kabras, niwaambie jambo la mwisho. Heshima ya watu wetu inaanza kurudi kwa sababu ya wanaume kama Khalwale na mimi tunaongea kuhusu mambo yetu. Wanasema tunafanya ukabila, hatufanyi ukabila, tunaongea vile watu wengine wanaongea. Ukienda Rift Valley kiongozi yao ni Ruto, si ndio? Ukienda Nyanza alikuwa Raila, wamekuwa mayatima. Ama namna gani? Ukienda Ukambani unapata Kalonzo Musyoka, si ndio? Sisi tukiongea Western, viongozi wetu ni Mudavadi na Wetangula, lakini hadi ni wanafanya kazi gani huko? Wamekaa kwa serikali 70 years, moja 40, mwingine 30, total 70 years. Angalia vile tunakaa. Hata barabara hapa nimeangalia, hakuna barabara, ni tabu tupu. Hata hapa Malava nasikia hakuna choo, hakuna maji, hakuna hospitali, hakuna bank. Na Malava is the richest sub-county, the richest constituency in Western ni Malava. Ona umaskini vile tunakaa. Hawa mama wote ambao wamefunika vitambaa hawajui hata saluni inakaa namna gani. Tunataka wamama wetu pia wakae kwa mashine, si ndio? Kwa dryer, si ndio? Tunataka wamama wetu wajipake mafuta ile ya kufinya, sio ile ya kukokota, hapana. Uweze kujipaka mafuta, unakamulia ng'ombe na unajipaka ingine. Hiyo umaskini hatutaki, si ndio? Mimi niko very serious, tunaenda Kanani watu yangu. Mambo ya Misri hatutaki, si ndio? Tunaenda wapi? Tunaenda wapi? Haya, mimi nataka tupige tawe moja alafu nimuite MP wetu. Nani atashika hiki? Unajua mambo ya tawe? Mambo ya tawe ni kukataa mambo yote, na kama uko hapa na uwezo kukataa utaenda na mashetani yote. Haya, funga mkono. Funga hivi. Nikisema kitu mbaya unasema tu tawe, si ndio? Na mnapiga kelele mpaka Ruto asikie kule State House kwamba Waluhya wameongea leo. Si atakuja hapa kesho kutwa. Ajue tumeongea, tutamngojea, tupatie pesa lakini hatumpatie kura, si ndio? Haya, funga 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 funga. Haya haya haya, umaskini. Umaskini. Mapendeleo. Mapendeleo. Ukabila. Watchman. Haya. Magonjwa. Mapendeleo. Nyinyi mko chonjo. Asante sana. Ningependa sasa kumkaribisha our next member of parliament for Malava, Mheshimiwa Seth Panyako.
Haya, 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 haya. Bandu ba South Kabras mulembe, bandu ba St. Gerard mulembe, bandu ba Kabras mulembe. Mubelo muyanzile mubele tayari kupana kulera heshima ya Mluya. Bwana gavana, kabla sijaongea na senator, nimewambia ule jamani nileta hapa ongee kama president wa TTI National Polytechnic, sio yeye. Kwa hivyo president amefika, na Gen Z wanasema mtu akijaribu kuiba kura, wanasema ataona cha mtema kuni. Wanasema wakijaribu kuiba ati watatambua kilichofanya mkia mbuzi kaangalia juu. Kwa hivyo salamia watu rais,